Na Mogera Sounds, pamoja na kwamba unauza sounds hapa, I hope pia kuna ngoma kali ambayo wewe unaipenda kutoka Bongo. Ngoma gani na unaipenda zaidi?
Bwana, mimi kuna nyimbo moja hapa juzi bwana natembea tembea sana mitandaoni ya Mbosso hii.
So darasa la saba eh?
Ya darasa la saba, darasa la saba.
Kwa nini unaikubali zaidi ngoma?
Ile ngoma bwana ya Mbosso, na kutokana na maisha yangu kama mimi bwana, mimi nigusa sana ile nyimbo ya Mbosso ile. Ile nyimbo mimi ilinigusa sana.
Tunapataka hapo kwenye kugusa, ilikuwa vipi kakugusa? Based on true story ni?
Ya. Bwana mimi kama nilivyowaambia mimi na wake watatu, lakini mke wa kwanza kabisa huyo nianza naye toka nipo mila saba.
Darasa la saba. Leo tunazungumzia 2026. Hebu tuambie hapo katikati, nataka niamini kwamba darasa la saba mshaachana zaidi ya mara 4 tupo tu, si ndio? Hebu tuelekeze ilikuwaje kwaje?
Bwana mimi katika stori yangu ile kabla tujafika mbali sana, yule mwanamke bwana mimi baada ya kuwa nipo naye la saba, sasa mimi nilikuwa na skuli bado. Kwa wale wazee nini wakabidi waseme bwana hii hata kiomuomu, unajua mambo ya mkeka swala tano, maustazi sisi. Imekuwa sio kitu fresh. Kwa hiyo ikabidi sasa sisi twende hapo tuliane tukapigie mkeka, tukapige goti. Umeshaona? Sasa mimi mwenyewe lakini hela nilikuwa sina.
Sasa
Si unaelewa mwana, sio mwanafunzi mzee wangu tena. Basi huko na huko mzee hawa hapa walete tuliane. Sasa nachokumbukaga ile nafika ile naangalia da, kumbe hata katika mitupio nini nilikuwa nimetupia suruali ile ya shule juu na katisheti nini. Basi huko huko mimi kaja nikamaliza pale. Nikagawa yule mwanamke huko na huko, si unajua mnaga hata kodi magari, ikabidi tupige na usafiri ya nini ya public ya madaladala. Basi huko na huko nini tukasubiri gari pale, tukasubiri gari. Ah, vipi watu lale, hamna. Kuna moja ya mwisho inakuja hiyo. Kweli bwana gari ikatokea. Watu hao hapa watu shika bomba. Watu kiki kiki kiki, dogo vipi? Sio tena kuna vile kakitambani nimekajitupia. Dogo vipi? Mbona usemi? Ah, kaka mkubwa mimi ndo kuchukua jiko mdogo wako. Ah, sasa mbona usemi tena wewe tena inakuwaje unasimama? Basi yule baza mimi alinipisha rafiki yangu. Mimi nikakaa kwenye ile siti, nikamchukua shemeji yenu, nikampakatia. Sio unaelewa? Huko na huko mzee tumeshika bomba. Basi mimi ndo nachokumbukaga hicho, kwa sababu unaona brother aliniheshimisha sana. Sababu gari ilikuwa imejaa. Akaniambia bwana dogo tulia hapa na mama mtu.
Blaza unamkumbuka yani, au hata akiona sehemu yote anambia bana blaza shukrani sana.
Ah, yule ile ilikuwa siku nyingi, siku nyingi bazani hata nasemaga hadi nimkumbuke hivi anakuja kuja kwenye macho asimpati.
Kwenye safari yako ya utoto ni ujinga gani ambao ushaufanya mpaka unasema dai see nilikuwaga nazingua kinoma?
Bwana hiyo ilikuwa nipo na yule mwanamke tunaweza tukawa tumetulia hivi. Basi nilikuwa nikisikia tu mimi mkubwa wote anakuja anaongea, nilikuwa najua sister yake, basi mimi nilikuwa nakimbia tu naambiwa. Afu baadaye kuja kucheki nakuta kumbe sio yeye, afu nakuta mimi ile nishachomoka.
Oh, sisi tunakuwa na story hapa kutoka Mogera Sounds. Eh bana, Matai Real Estate ametoa matangazo kwa wafanyabiashara 100 ndani ya jiji la Dodoma. Wewe kwako imekugusa kwa kiasi gani?
Bwana mimi nimeshukuru sababu kama hivi simuona hivi anavyotushika kama hivi anavyoshika mkono wadogo zake na sisi kama hivi moja moja na mbili tunaenda mjini. Maana bila hivi hatunaga kitu kingine cha tukapata matangazo. Kwa kama hivi wamekuja kama hivi katika moja mbili na mbili unakuwa tunashukuru.
Asante sana, sisi toka Mogera Sounds hapa. Tayari migari yangu imefungwa vizuri, mziki mzuri, lakini pia kila kinachohitajika kwenye gari yangu kiko vizuri, si ndio? Mimi naitwa Lester, Ngasa Media wako hapa, Matai Real Estate wamehusika kwenye namna moja na mbili kuhakikisha wafanyabiashara 100 ndani ya jiji la Dodoma wanafurahia na kupata fursa hii ya matangazo bure kabisa. Ile Ngasa Media, mimi naitwa Lester. Hala.